Wanyambo ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Kagera katika wilaya ya Karagwe. Lugha yao yafahamika kama Kinyambo. Wengi huwachanganya Wanyambo na Wahaya kwa lugha zao zinazofanana, ila ukitazama kwa makini Kinyambo kinashabiana na Kinyankole, Kirongo na Kihaya. Kuhusu Wanyambo wanasema walitokana na kizazi cha Kanyambo mtoto wa Ruhanga ambaye alitumwa kuanzisha nchi ya Karagwe kutoka Bunyoro. Lakini watu husema kuwa nchini Uganda kuna mababu zao waliozaliwa kutoka Karagwe, na zipo aina ya ndizi asilia inaitwa Enyambo, na wapo ng'ombe asilia wenye pembe fupi waitwao Ente Nyambo. Kwa sasa baadhi ya Wanyambo wamechanganyikana na asili ya Kinyarwanda kwa sababu wakimbizi waliishi Karagwe na kuoana au kuzaliana na wenyeji wao. Wanyambo wana utamaduni tofauti na makabila mengine mkoa wa Kagera. Kwa mfano, mavazi yaliyotumika yalifahamika kama embugu zilizotokana na magome ya miti itwayo kwa Kinyambo emitoma. Wametawaliwa na viongozi waliofahamika kama Omukama, na walio maarufu sana mpaka sasa ni Omukama Rumanyika na Omukama Ruhinda SNL, balozi mstaafu anayekaa makao makuu huko Karagwe, Nyakahanga. Watu wengine wajulikanao ni familia Kazimoto walioishi Nyakahanga karibu na kiongozi huyo wa jadi. Wanyambo hupenda kula ndizi kama chakula chao. Zamani ungemuuliza Mnyambo halisi alichokula, angesema nalya matoke. Ila kama angekula ugali angesema tinalia akantu, maana sijala chochote, lakini nalya matoke, nimekula chakula. Magharibi ya ziwa Victoria ipo wilaya ya Karagwe na makao makuu ya wilaya hii ni Kayanga, japo kwa sasa imezaa wilaya nyingine ya Kyerwa. Mji huo ni wa zamani na ilijulikana sana ndani na nje ya Tanzania. Uliongozwa sana na Mtemi Omukama Rumanyika aliyekuwa na himaya yake huko Bushangaro Bweranyange. Karagwe inapakana wilaya Biharamulo, Misenyi na Ngara na inapakana na nchi za Rwanda na Uganda. Karagwe inakaliwa na kabila la Wanyambo Awanyambo wanaozungumza lugha yao ya Kinyambo Orunyambo, japo kwa sasa kuna mchanganyiko wa makabila mengi na wageni wengi. Karagwe ni eneo la kihistoria Tanzania Magharibi, upande wa magharibi ya ziwa Victoria, Nyanza, karibu na mpaka wa Burundi. Sehemu kubwa eneo hilo ni wilaya ya Karagwe katika mkoa wa Kagera. Karagwe ya leo imetoka mbali na kila kizazi kinachozuka kinaongeza yake juu ya Karagwe na wao wenyewe. Watawala wa Karagwe walikuwa na cheo cha Omugabe na saba ilianzishwa mnamo mwaka wa 1450 na Mtemi Ruhinda wa kwanza aliitwa pia Bunyambo. Na hawa ni baadhi tu ya watawala wa Karagwe. Mwaka wa 1675 mpaka 1700 alikuwa ni Ruhinda wa tano. Mwaka wa 1700 mpaka 1725 alikuwa ni Rusatira. Mwaka wa 1725 mpaka 1750 alikuwa ni Mehinga. Mwaka wa 1750 mpaka 1775 alikuwa ni Karemera wa kwanza Ntagala Bwilagenda, alifariki mwaka wa 1775. Mwaka wa 1775 mpaka 1795 alikuwa ni Ntare wa tano Kitabanyoro. Mwaka wa 1795 mpaka 1820 alikuwa ni Ruhinda wa sita Urushongo, na baadaye alitawala Rwanyabugondo kutokea mwaka wa 1777 mpaka 1820. Mwaka wa 1820 mpaka 1853 alikuwa ni Ndagara wa kwanza Lozinga Mkuku Lwankwanzi. Mwaka wa 1853 mpaka 1881 alikuwa ni Rumanyika wa kwanza Lugundu. Mwaka wa 1882 mpaka 1886 alikuwa ni Ndagala wa pili Nyamkuba. Mwaka wa 1886 mpaka 1893 alikuwa ni Karemera wa pili Kanyenje. Mwaka wa 1886 mpaka 1893 alikuwa ni Kakoko Regenti. Mwaka wa 1893 mpaka 1914 ni Ntare wa sita. Mwaka wa 1914 mpaka 1916 alikuwa ni Kahigi Regenti. Lakini mwaka wa 1916 mpaka 1939 alikuwa ni Daudi Rumanyika wa pili.
Mwaka wa 1939 mpaka 1962 alikuwa ni Itogo Ruhinda wa saba. Asili ya jina la Karagwe. Jina la Karagwe inasemekana limetokana na simulizi za wazee mbalimbali na watafiti wa historia Karagwe. Eti jina limetokana na kilima Ziwa Kitete kinachopatikana kusini magharibi mwa makao makuu ya wilaya hii, kijiji cha Kandegesho kwa Umukama Nono ya Malija, yaani ukoo Abasita. Tabia za watu wa kabila la Wanyambo na asili yao. Zamani za kale wote walikuwa kabila moja na Wahaya. Baadaye kukatokea tofauti kidogo, kama ambavyo kuna uhusiano wa karibu kati ya Wasambaa, Wazigua, Wadigo na kadhalika. Wanawake wa Kinyambo husifika sana kwa ukarimu na adabu nzuri. Pia husifika hasa katika masuala ya mapenzi na ufundi mwingi kitandani unaoshereheshwa na ujuzi wao mzuri zaidi katika kitanda. Na hiyo ndiyo historia ya kabila hili la Wanyambo na tamaduni zao kedekede.